Simama kwenye dua na sala. Tutaendelea kumwomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Kisugu. Mimi naamini dua letu atafanyaje? Atalipokea. Kazi imefanyika. Dua watu wanaendelea kuomba. Kuna muda mwanadamu ukizidiwa na mambo lazima umrejee Mola wako ili kuna namna ambavyo anakusaidia unakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Ngoja nikupe kisa cha Nabii Isa, Musa alayhi salatu wasalam. Musa alipata kazi kubwa sana ya kupambana na Firauni, aliyekuwa Firauni alikuwa na jeshi kubwa kuliko nani? Kuliko Musa.
Kuliko moto.
Musa siku moja kwenye ujanja wake, wakati anakimbizwa na jeshi la Firauni, jeshi la Firauni likaenda likazingiza ile bahari, ikaizunguka. Nabii Musa alayhi salatu wasalam anamwambia Mungu, Mungu mja wako sasa anaangamia. Musa anafanyaje? Ananimaliza. Mungu anamwambia Musa, haiwezekani Firauni kuangamiza, geuka nyuma, chukua bakora yako, chapa bahari. Bahari inafunguka, Musa anafanyaje? Anapita. Ndio mechi ya Jumapili.
Anapita.
Simba tunakwenda kupita zidi Experience ya Tunisia.
Kisugu ni kama mmeanza kuwa na imani kubwa, lakini watu wengi wamewakatia tamaa. Hapo jana afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alizungumza na kusema lile yai ambalo mko nalo halitaweza kupasuka hadi mwisho.
Unajua nikwambia hadithi moja kabla sijamjibu, marais wote unaona duniani, ukimsikia huyu rais, kwanza amini sio kwamba yeye ana uwezo kuliko watu wote. Marais wote duniani unapoona kuwa rais, usiamini kwamba umri wake ni mkubwa kuliko watu wote. Amini yule rais anayotawala dunia katika nchi zao. Nieleweke vizuri. Yawezekana kuna wakubwa wa kiumri wamefanyaje? Lakini mwisho wa siku yeye japokuwa amezidiwa umri, yeye amekuja kuwa nani? Rais.
Right.
Maana yake hapo unapata ule msemo kwamba kutangulia sio kufika.
Sio kufika.
Tutakuja kuelewana muda sio mrefu.
Kutangulia sio kufika ukiwa na maana gani?
Huko msemo, mama yangu Doris aliwahi kunambia, Mama Doris wa IDMY aliwahi kunambia, Kisugu, amini kutangulia sio kufika.
Ukiwa na maana Young Africans wametangulia ukiwa na pointi 4, nyie mna 0, kwamba wao wanaweza wakabaki, nyie mkaenda robo finali.
Unasema wewe. Sitaki kuishi kwenye historia, nahitaji kuishi kwenye uhalisia. Tukiamini kuishi kwenye historia, huko nyuma ameshafanyika hayo. Sikiza vizuri wewe. Sitaki kuamini kwenye nini? Historia. Nataka kuishi kwenye nini? Uhalisia. Lakini ukirudi kwenye historia, hayo yameshafanyika wapi? Nyuma. Leo nachukua muda mrefu kuwaomba wana Simba. Kila mwana Simba ni muhimu sana kwa Simba yake. Na naamini kila mwana Simba anaamini kutaka kuiona Simba yake inafanya vizuri. Lakini leo Simba haitaweza kufanya vizuri bila wana Simba kushikamana na kusimama katika umoja. Wana Simba wakiamua mechi ya Jumapili, wakiamua tu kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa, Gwaya anaingia katika National Stadium Benjamin Mkapa, anaangalia anakuta full house, alafu anajiuliza hawa hatuna pointi, kilicholeta nini? Hawa wanahitaji kupata nini? Matokeo.
Okay.
Watakwenda kupambana kwenye jasho na damu.
Mikoa Kisugu, nimepita kwenye peji ya Simba mara baada ya kutangaza hamasa ambayo itaenda kuzinduliwa leo, lakini komenti zinaonekana wana Simba wengi wamekata tamaa.
Usipate tabu. Kwenye safari ya mamba na kenge wamo, sio wana Simba wale wana Simba wanaendelea kuunga mkono timu yao.
Ndio namaanisha hivyo. Mikoa Kisugu, mmeshusha chuma Anicet Oura, lakini kubwa zaidi ambacho kinazungumzwa kwenye usajili, ana takriban miezi 4 hajagusa pitch. Watu wanaona kama atakuja kujirudia Bajaber, lakini pia alikuwa ametoka kwenye majeraha. Unasemaje usajili?
Ogopa sana mwanadamu anaishi kwa dhana. Kudhani. Si kwetu katika imani ya Kiislamu dhana imefanyaje? Imekatazwa. Lakini kiuhalisia sasa hivi majirani zetu wamekuwa wanalalamika. Kila ukikutana nao wanauliza, hivi dirisha la usajili linafungwa lini?
Lini?
Kwa sababu wanatetemeka namna ambavyo registration Simba tumefanya. Mimi naamini, niliwahi kusema nanyi waandishi wa habari, baada ya Mwalimu Beka kuingia contract na Simba, cha kwanza katika kipengele aliwaambia management ya Simba, nahitaji kufanya usajili katika Simba. Huo ndani ya mkataba wake hicho kipengele kipo. Na kikaelezea kile kipengele ukikisoma, nafikiri article ya 22 katika mkataba wake. Unasema viongozi wa Simba muwe tayari kukubali na kusikiliza na kutekeleza mapendekezo ambayo mimi kama mwalimu nitakayofanyaje kuyapendekeza. Kwa hiyo vyuma vyote vinavyokuja Simba Sports ni mapendekezo ya mwalimu nani? Beka.
Steve Barker.
Huyu mwamba uliyezungumza
Anicet Oura.
alikuwa amecheza ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Nafikiri ukimwangalia huyu ni Mkongo Brazzaville.
Sasa kinachowaumiza akina Mwajuma Ndala Ndefu, wakiangalia historia ya huyu mwamba inatisha. Kwa wao wanachofanya ni kujaribu kutengeneza propaganda ya kuweza kuwatoa mashabiki wa Simba kwenye mchezo, lakini pia kuondoa mashabiki wa nani, wachezaji wa Simba kwenye nini? Kwenye mchezo. Sisi tunaamini wachezaji waliosajiliwa ni bora, na tunaamini wachezaji waliosajiliwa wana uwezo mkubwa, na tuna imani wachezaji hawa wanakuja kutengeneza historia na kuisimamisha bara la Afrika, kuiona Simba inakwenda kufanyaje? Kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Na niwaambie wachezaji wa Simba wana jukumu kubwa mbele yao juu ya Simba. Wao ndio wanaweza wakaibadilisha hali yote iliyopo ndani ya klabu nini ya Simba.
Yes.
Juhudi zao, maarifa yao, jitihada zao ndio wanaweza wakaweka Simba kwenye standard na Simba kwenda kufanikiwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Binafsi, mwanadamu wa kwanza na mwanachama wa Simba Sports, Ali Mikoi Kisugu, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba mwaka huu hachezi robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Utakuwa mtu wa mwisho
Kuamini Simba hachezi klabu bingwa barani Afrika robo finali.
mkiwa hamna point hata moja hadi sasa hivi.
Yes, yes. Tunachokiamini mzunguko wa kwanza hatukufanya nini vizuri. Hakuna mwana Simba ili analolikataa. Lakini tunaamini mzunguko wa pili tunakwenda kufanya vizuri. Tunakwenda kushinda mechi zote tatu, tunakwenda kukusanya point 9 na tutakwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini haya yote ili yafanyike, maana yake Simba lazima tusimame katika mstari moja. Simba lazima tuseme lugha moja.
Moja.
Hakuna kukata tamaa. Inawezekana.
Mikoi Kisugu, tuje hapa. Umezungumzia sajili ambazo anazifanya Steve Barker kwenye kikosi cha Simba. Tulishuhudia alichokifanya Fadlu Davids. Alifanya usajili lakini baadaye akaondoka na akaacha wachezaji ambao yeye ndio ilikuwa machaguo yake. Steve Barker sasa hivi asilimia kubwa wachezaji wote wanaokuja aliwahi kuwa nao kwenye vikosi ambavyo alipita. Mambo yakienda tofauti, auoni kwamba kila siku mtakuwa mnatengeneza kikosi?
Ogopa sana mwanadamu anayefikiria kukosa katika maisha. Ogopa sana mwanadamu anayefikiria kukosa katika maisha. Hayo baki nayo Salome ya kuleta zana endapo. Simba tuishi kwa endapo. Tunaishi na imani kuamini kwamba tutakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Simba tunakwenda kufanikiwa.
Unaamini Simba chini ya kocha Steve Barker?
Tunakwenda kufanikiwa Yes.
Tumzungumzie Nyanda Boli ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Pimpin Kamara ambaye alionyesha mchezo wake wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis.
Moja katika magolikipa bora. Wamuita nani yule?
Jina
Nimemsahau kidogo kutoka Niger. Niger. Kwanza ni kumpongeza mwalimu. Kwenye mpira, moja katika eneo namba moja muhimu la goalkeeping. Mimi naamini ukimwangalia kwa muda mchache utaamini kwamba Simba umempata mbadala wa Pimpin Kamara ni mtu sahihi. Nimewasikia Vishata Mtaa Salome, nimewasikia Semanire wakienda kumlaumu na kusema hawakustahili kumsajili yule goalkeeper na wamefanya vile tu kwa sababu wapige pesa. Kwa nini wasimvumilie Pimpin Kamara? Hawa wanatumwa,
Wanatumwa.
hawa vinyago vinatumwa. Na siku zote nasema usimlaumu paka aliyoleta azima katika nyumba yako, mlaumu aliyemtuma paka. Wana Simba wote sasa hivi focus yao, mentality yao ni kuiombea dua timu yao kwenda kufanya vizuri dhidi ya Esperance ya Tunisia. Wana Simba wote. Lakini viko viumbe ambavyo vinajiita wana Simba katika dunia hii hawajawahi kusimama mbele ya maiki kuzungumza mazuri ya Simba. Hawajawahi. Tumewasikia na tunawajua. Na nawaambia Wakipita mtaani wakiona mtu kavaa jezi nyekundu anamuonyesha kidole, basi ajue anamlaani.
Mmewasikia. Umeanza kutoa laana.
Nendeni mkawaambie vikaragosi vile, ukiona watu wananyosha kidole sio wanamsifia, wanamlaani kwa namna na matendo yake anayofanyaje, anayoyafanya. Hayuko mwana Simba ambaye yeye kila jambo la Simba baya tu kwenye maisha yake. Hivi leo mwana Simba wa kweli unaweza kwenda kubeza performance ya goalkeeping mechi moja? Basi kabla hujaangalia mechi moja, turudi kwenye CV zake, tukaangalie namna ambavyo alivyotoka. Taifa la Niger linamtegemea. Wewe ushakunywa supu huko, ushakula vyura, unakuja unapiga kelele tu. Ranatullah. Yes, umelaaniwa. Haiwezekani. Wewe unajiita mwana Simba alafu hakuna zuri la Simba katika macho yako. Wewe kila linalofanywa katika Simba la kwako wewe baya, maana yake wewe unatumwa na unatumika kwenda kuichafua Simba kwa makusudi. Leo hii wacha Salome nikupe historia ndogo. Haya mashindano yanaendelea klabu bingwa barani Afrika toka yaanzishwe 1952. Hakuna timu iliyowahi kucheza robo finali ya mashindano haya, aidha klabu bingwa au shirikisho, mara sita mfululizo. Ni timu tano tu kwenye bara la Afrika, Simba imo tano Afrika nzima. Nieleweke vizuri, mfululizo. Lakini mwana Simba wa kweli, kuna muda unatakiwa ujue mpira kama maisha ya mwanadamu, iko siku unapata, iko siku unafanyaje, unakosa.
Kosa.
Leo tuzungumzie klabu ya pili kwa thamani duniani, Manchester United. Nenda kawazungumzia kina David Yorke, nenda kawazungumzia kina nani Andy Cole, nenda kawazungumzia kina Teddy Sheringham. Manchester ile ndio hii. Kuna muda inapanda, kuna muda unashuka.
Kuna muda inashuka.
This is the football. Back to back Afrika, back to back Salome. Nenda kawaambia wana Simba wasome historia, waendelee kuisupport timu yao. TP Mazembe back to back, ubingwa wa Afrika mara mbili. Kwa wapi leo Mazembe nani? No, sio Mazembe, wale nani wale? Enyimba. Back to back. Bingwa mara mbili Afrika. Yuko wapi leo?
Yapo tena.
Moja katika klabu imetengeneza rekodi kubwa kwenye bara la Afrika, TP Mazembe kwenye football. Ametengeneza historia ya Afrika, ametengeneza historia ya dunia. Iko wapi Mazembe? Haina maana kwamba Simba mifano hii tufanye kama alivyofanya Mazembe, lakini inaonyesha kwenye football kuna muda utapanda na kuna muda unashuka.
Kuna muda utashuka. Mikoi, tumalize na hili kabisa. Wapinzani wako ni kama gari kwa upande wao limewaka, na wao wanaamini pointi zao 4 wana nafasi kubwa kwenda hatua ya robo finali.
Wacha waendelee kuamini. Si wanaamini? Wacha waendelee kuamini.
Tuamini.
Lakini nenda kawakumbushe mashindano ya klabu bingwa bado hayajafanyaje? Hayajaisha.
Hajaisha. Wewe unaonaje kwanza sasa hivi?
Na
Gari lao ni kama limewaka.
gari imefanyaje?
Limewaka, performance yao imekuwa kubwa. Hujaona maingizo mapya ya Yanga?
Juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinipigia simu, Bwana Ngwame, akanambia moja katika watu siwaamini watoto wangu,
Mmoja kati ya watu usiwaamini.
watoto wake. Nikamwambia kwa nini waamini? Sasa kila nikiangalia madaftari yake mbona kosa nyingi. Akanambia Kisugu na wasiwasi na shule ile, shule anayosoma ndugu yake kila siku akirudi mwalimu anaweka good, tena anaandika maneno ya Kiingereza good, sio yale ambayo Kiswahili tumezoea vyema, anaandika nini?
Vyema, good.
Good. Akanambia mtafutie shule yule. Nikahangaika baadhi ya mashule, walimu wanajua huko, nikampatia shule. Matokeo ya mitihani ilivyokuja, yule aliyekuwa na mdharau ndio amefaulu, amepiga A. Yule ambaye alikuwa ameamini, ambaye kila siku anapata good, amepata nini? Sifuri.
Sifuri.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.